Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Kwamba tunapofanya kazi hizi kuna wajanja wakati mwingine wanajitokeza na kuna mengi yanajitokeza. Sasa kuna mambo nimeanza kuyaona yanajitokeza, nikaona si vema kuyaacha yakaendelea kama yanavyoendelea. Tumekuwa tunaendelea na hili zoezi la watu kukiri mahakamani, wale waliomba msamaha na kwenda mahakamani kukiri na kuamuliwa aidha walipe fedha au amri nyingine yoyote ile kwa nafuu ile ambayo tutakuwa tumekubaliana. Wakati zoezi hili linaendelea, nimebaini na kama nilivyobashiri kuanzia mwanzoni na kama kipindi fulani au juzi juzi ambavyo Mheshimiwa Rais alisema kwamba kuna baadhi ya watu na wakiwemo mawakili wamekuwa wanatumika kutaka kuhamisha hili zoezi. Leo nimepata taarifa kuna baadhi ya mawakili wamekuwa wanachukua fedha kwa washtakiwa, wanasema wanazipeleka kwa DPP au ofisi ya DPP. Naomba niwakanye na niwaonye wasirudie. Wanaofanya hivyo wanatafuta ugomvi, na tayari nimeshaanzisha uchunguzi, wasije tukalaumiana. Wafanye shughuli zao za kiwakili bila kuathiri integrity au heshima ya watu wengine au heshima ya ofisi ninayoiongoza. Utaratibu wa mshtakiwa kukiri upo pale pale, utaratibu za kisheria mahakamani. Utaratibu wa kulipa malipo atapewa mahakamani, sio wakili au mtu yeyote atoka hapa kwenda gerezani au kuwafuata ndugu anasema nipatieni hizi fedha naenda kuzipeleka mimi benki. Huo utaratibu haupo. Ni vizuri watu wakajiepusha. Nilisema katika mazoezi kama haya kuna wajanja wajanja wanapenda kujitokeza. Sasa wanaotaka kufanya uhalifu katika zoezi hili wajiandae, tutapambana. Kwa kuliangalia hilo kwamba kuna hayo mambo yanaweza kujitokeza, serikali imefungua akaunti mahususi ambako fedha zote zitakazokuwa zinalipwa kwenye zoezi hili zitapelekwa, si kwenye akaunti ya mahakama, ni akaunti maalum imefunguliwa BOT, imefunguliwa kwa amri ya serikali. Mahakama, viongozi wakuu wa mahakama wamejulishwa na viongozi wengine wakuu serikalini wamejulishwa. Kwa hiyo hakuna fedha itakayolipwa kwenye akaunti ya mahakama au kwenye akaunti ya ofisi ya taifa ya mashtaka au akaunti ya TRA. Ni akaunti special ambayo imefunguliwa BOT. Sasa ambaye atalipa kwingine huko tusilaumiane, lazima ziende kule ambako zinatakiwa kwenda. Niwaombe tena, si mawakili wa serikali, si watumishi kwenye ofisi hii au mtu yeyote yule atakayefanya vitendo vya namna hiyo nikamvumilia. Nimekuwa nasema sisi tunasema hatutamvumilia mla rushwa, ni zero tolerance to bribery and corruption. Ni mzuri sana mahakamani, unajua kuargue, unakula rushwa, kwangu ni sifuri. The better you go. Unajua sana kuargue yuko mahakamani, ni wakili wa kujitegemea, unakula rushwa, unataka kuchafua serikali, utufai, uwafai wa Tanzania. Ni vizuri tufanye kazi tukiwa tunalinda integrity zetu wenyewe kama professional lawyers na tulinde integrity za ofisi za watu wengine. Hili ndio limenifanya niwaite kwa leo. Sasa ninajua nyie baada ya kuwaita mlijua tu kwamba nitakuja kutoa taarifa wangapi wamelipa, wangapi hawajalipa, si hizo takwimu zisubirini siku nyingine. Sasa kuna vitu naendelea kuvifanyia kazi. Leo nimeona niwatahadharishe Watanzania wasije wakaingia kwenye mtego huo. Nafikiri hili ni zuri zaidi na ni kubwa zaidi kuliko kuanza kutoa takwimu wakati watu wanaanza kutapeliwa. Si ndio hivyo jamani? Sasa hayo mengine yatafika wakati wake, tutakuja tutawataarifu kwamba mambo yanaendaje.